Naam, ni mashabiki wa kikosi cha Simba ambao wako nje ya uwanja wa Uhuru wakiwa wanaendelea kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wao dhidi ya kikosi cha Namungo, mchezo ambao utapigwa jioni ya leo majira ya saa 10 kamili za jioni. Ikumbuke tu mchezo wa mwisho mnyama Simba ametoka kupoteza kwa goli 5-1 dhidi ya wasimu wao Yanga, nao ambao umetoka kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndimba Coastal Union. Bwana hawa hapa, lakini anaonekana Fumau naye yuko maeneo haya akiwa yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia wapinzani wake Simba ambao walitoka kuwabamiza goli 5-1. Tutaenda kuzungumza naye atuambie wao wanajisikia vipi, na jana wamepata goli gumu kweli kweli baada ya Dickson Job kwenda kufanya maufundi. Sasa kule golini hatujui alienda kufanya nini, na baada ya Dickson Job kufanya yale mambo Mzize akaingia kambani. Bwana Fumau ataenda kutuambia wanajisikiaje kwa ushindi ambao wameupata jana. Ndugu yangu Fumau, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mimi niko vyema kama siku zote. Mwenyezi Mungu anatia kheri yake. Ni siku nyingine ambao wananchi tumetoka kuburudika na leo tunakuja kuwacheka tena. Mwenyezi Mungu awasaidie Namungo, Mwenyezi Mungu awabariki Namungo, watoke na pointi 3, na ndicho kilichonileta hapa uwanja wa Uhuru.
Umekuja kushuhudia Namungo akifanya nini?
Wakimtandika Simba na mimi nikija kumcheka mnyama.
Unadhani wanaweza Namungo kumadabisha mnyama?
Possibility. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kipaji chao Namungo na uwezo wao na timu yao, wametoka kumkunyuga Azam ambaye tumemshona. Wale wanakuja na huyu ambaye tulimfumua, sio kumshona, tulimfumua vizuri very well. Kwa hiyo mimi naamini naye atatundikwa hapa Simba. Tuombe tu uzima.
Jana nilikuwa na afisa habari wa Namungo Kindamba.
Ndio.
Alichoniambia, aliniambia leo wanaenda kuua mauti. Yaani mauti leo wanaenda kuiua tena.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana maiti ikaenda ikachomwa tena visu. Yaani imekufa lakini inashindiliwa visu. Kwa hiyo inawezekana, mimi naamini. Afisa habari ana jambo dogo kaongea, na mimi nawaombea kheri watu wa Kandwe. Na ndicho cha muhimu.
Vipi mechi yenu ya jana Fumau?
Mzuri, mzuri. Jana nilisema, nakumbuka nilisema kama kawaida yetu ushindi unaendelea, tumempasua dada yake mtu huyo Costi ameumia. Kama kuna mtu anaumia huko atuambie. Kwa hiyo Costi tumempasua dada yake na mtu, leo tunakuja kumcheka shangazi yake na mtu.
Lakini mechi ilikuwa ngumu Fumau.
Mechi ngumu kwa sababu tumetoka kwenye mechi ngumu dhidi ya Kolo. Kwa hiyo alijitahidi kwa kiasi chake. Akapata goli moja. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nampongeza, na uchovu nilokuwa nao nikasema mimi nipashe misuli kwa sababu ilikuwa sio mechi ya kucheza, nilikuwa napasha misuli. Mambo kama haya.
Aucho, tukio lile ambalo alilifanya, watu wengi wanasema kwamba alistahili kupata red card.
Inawezekana alistahili kupata red card, lakini mwamuzi ameona. Mimi sina ufundi na uamuzi. Mimi naangalia mpira tunavyochezeshwa. Mwamuzi kaona kaamua kumpa kadi ya njano. Sasa wao wanasema kadi nyekundu, wengine wanasema kadi nyekundu, inabidi wapewe filimbi na wao waje wampea Aucho kadi nyekundu.
Au wapinzani wenu ndo wanaongea hivyo?
Wapinzani wetu za nani ataongea? Wapinzani wetu ndo wanaongea, Makolo Queen. Kwa hiyo ndo wanaongea. Haya bwana, alikuwa kadi nyekundu. Hawampendi Aucho sababu anajua alicho operation Benjamin Mkapa. Alimpa sindano ya usingizi Ngoma, sindano ya usingizi Saido, sindano ya usingizi Kanuti, walilala kuja kushtuka goli 5 hamsa hamsa.
Wameanza kutafutana kweli wapinzani wenu.
Na wametafutana leo. Alafu mimi nawashangaa. Yaani ushindi wakishinda ni wa try again na Mo Dewji, wakifungwa Mangungu. Mangungu ana makosa jamani, msimfanyia hivyo. Mangungu ana nini? Alafu kelele nyingine nimezisikia jana eti wao mmeshinda goli moja. Jamani, dozi inategemeana na mgonjwa. Yule mtoto mdogo nimpe kutwa dawa mara 5 inawezekana? Lazima nimpe kwa kutwa mara moja usiku. Huyu kwa kutwa saa 11 mpaka saa 1 ngapi? 5. Vidonge vitano ndio inawezekana. Kwa kidonge inategemeana na mgonjwa. Mtoto mdogo huwezi kumpa midawa mingi, utamlevi atakufa. Kwa kama Msimbazi aliona tulichomfanyia.
Ndio maana Azam kawapa dozi yao na
Katupa dozi yetu, lakini tukamwambia wewe sisi tuna kidonge hicho tumekitoa huko ukiwezi. Kidonge yenyewe nani? Stephane Aziz Ki. Shwa. Watu wamelewa, Pointi 3 tumekaa juu kilele.
Wameisha. Hongereni sana.
Asante sana.
Ubingwa vipi, mweupe au bado safari ni ngumu?
Ubingwa mweupe kama alivyosema rais wangu Engineer Hersi, mweupe kabisa. Alisema mabingwa 23 24.
Na injinia akanitisha ile juzi kabla ya mechi akasema na dirisha dogo nataka tufanye maboresho kidogo. Si anatisha huyu watu.
Njoo basi. Njoo. Dirisha dogo lazima vyuma viletwe. Lazima vyuma viletwe na inshallah vitaletwa kama kawaida yetu. Sisi hatuna jambo dogo. Yani ataletwa mtu kiasi kwamba watu watafukuzana wenyewe kwenye nini atoke tu. Robertinho anakosa gani brother? Robertinho hana kosa. Kacheza mechi za ligi, kafungwa hii na Yanga. Ina maana kumbe makocha wanaletwa kwa ajili ya kuifunga Yanga? Nonsense.
Shukrani sana.
Pamoja sana.